Vikwazo dhidi ya SYRIA kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya vinazuia msaada wa haraka kuwafikia wale wanaohitaji kufuatia tetemeko kubwa la ardhi. Mwakilishi wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa alisema jana Jumanne. Ndege nyingi, ndege za mizigo, zinakataa kutua kwenye viwanja vya ndege vya SYRIA kwa sababu ya vikwazo vya Marekani na Ulaya. Bassam Sabbagh, mwakilishi wa kudumu wa SYRIA katika Umoja wa Mataifa, alisema mjini New York. Kwa hiyo hata zile nchi zinazotaka kupeleka misaada ya kibinadamu haziwezi kutumia shehena ya ndege kwa sababu ya vikwazo. Bassam aliongeza kuwa juhudi za utafutaji na uokoaji zinakwamishwa na ukosefu wa misaada akisema, bila shaka ukosefu wa vifaa, ukosefu wa uwezo serikalini, upo kwa sababu ya hali na kwa sababu ya vikwazo. Alitoa wito kwa nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya kusaidia. SYRIA yote inahitaji msaada huu. Kwa hivyo wakati wowote na chochote tutakachopokea itakuwa kwa Wasiria wote, alisema. Majeruhi wengi nchini SYRIA wameripotiwa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, hasa katika miji ya Aleppo, Hama, Latakia na Tartus, kulingana na shirika la habari la serikali Sana. Eneo hili tayari lilikuwa likijitahidi kujenga upya miundombinu muhimu iliyoharibiwa sana na mashambulizi mara kwa mara ya angani wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, ambavyo Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa vimepoteza maisha ya watu 300,000 tangu mwaka 2011. Nusu ya wakazi milioni 4.6 wa kaskazini magharibi mwa SYRIA wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mzozo huo. Huku milioni 1.7 sasa wakiishi katika mahema na kambi za wakimbizi katika eneo hilo, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Mwaka jana, shirika hilo limeripoti kuwa Wasiria milioni 3.3 katika eneo hilo walikuwa na uhaba wa chakula. Maeneo kadhaa ya kaskazini magharibi mwa SYRIA, ikiwemo Idlib, bado yanadhibitiwa na waasi wanaoipinga serikali.